Kutafuta pesa sio vibaya wala sio dhambi. Kuwa na pesa nyingi sio dhambi wala sio makosa, kwa sababu hata katika imani yetu ya Ukristo Yesu alisema katika Luka 19:13 ya kwamba fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Mwandishi wangu mkuu ambaye ninampenda sana pia naitwa Ellen White, naye amezungumzia kuhusu andiko hilo na kulirudia katika kitabu chake kinachoitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Kwa hiyo kutafuta utajiri sio dhambi, kutafuta pesa nyingi pia sio dhambi pia. Ninapenda nizungumze kitu hapa, msingi mkuu wa fedha ambao wajasiriamali wengi wameusahau na kuuacha, kwa sababu inaonekana kwamba wajasiriamali wengi hulenga mbinu za kiufundi kama vile kujua masoko yanaendeleaje, yani wanalenga mbinu za kifundi za biashara kama vile masoko, wanalenga kujua bidhaa, wanalenga kujua mitaji, lakini huwa wanasahau jambo moja muhimu ambalo ni saikolojia ya fedha, ambayo kwa Kiingereza tunaweza tukaita money mindset. Huu ni msingi mkubwa wa mafanikio wa kifedha ambao wengi hawauelewi na hawaelewi jinsi akili inavyoweza kuathiri utajiri wao moja kwa moja. Sayansi ya ubongo na maamuzi ya kifedha, yani zile tafiti za neuroscience ya pesa. Utafiti huu unaonyesha kuwa ubongo wa binadamu unafanya maamuzi ya kifedha kupitia mifumo miwili. Mifumo yenyewe miwili ni, niseme hivi, kuna mifumo yote miwili inategemea mafikiri, yaani fikara zako, unafikirije kuhusu pesa. Sasa system ya kwanza ambayo inatokana na mafikiri yako ni maamuzi ya haraka yanayotokana na hisia na mazoea. Ndio wakati utajikuta ukiwa na pesa lazima unaanza kuzitumia papo hapo, hazijaisha haujakumbuka kwamba ulikuwa na pesa. Kama zikiisha au zinafika kiwango kidogo hivi ambacho ubongo wako uko tayari kutumia, ndio unasema nina pesa, ninataka kufanya kitu hiki. Lakini wakati zilikuwa nyingi ulikuwa haujachemka ubongo na kutoka kwenye usingizi wako. Kwa hivyo sasa unajaribu kufanya hivyo kwa kufanya maamuzi ya haraka yanayotokana na hisia na mazoea yako pia. Lakini kuna system ya pili ni maamuzi ya polepole, maamuzi ya kimkakati yanayohitaji tafakari, na utakuta kwamba wajasiriamali wengi hutegemea system ile ya kwanza, ile kufanya matumizi kwa hisia, kwa tamaa au kwa hofu, badala ya kutumia system ya pili ambayo inasaidia kupanga pesa kwa uangalifu. Kuna baadhi ya shahidi za kisayansi ambazo zinaonyesha kwamba watu wenye money mindset chanya ambao wanaamini kuwa utajiri ni matokeo ya mtazamo wa tabia sahihi hufanikiwa zaidi kifedha. Wale wenye imani potofu kuhusu pesa kama vile pesa ni mbaya, utajiri ni mbaya, pesa ni chanzo cha mabaya yote, sijui nini, hata kama hapo nako pia wanapaelewa vibaya, mara nyingi hupambana kifedha kwa sababu akili zao hujenga vikwazo visivyoonekana. Kama suluhisho, badala ya kufuata pesa tu, jifunze kuelewa kwanza mtazamo wako wa fedha na uubadilishe. Wewe kwako fedha ni nini? Na ukishakuwa umejua mtazamo wa fedha, umejua fedha ni nini, unaweza kujua na kutenga vizuri pesa zako ili kwamba zipate kukufanikisha katika malengo yako. Kuna tabia zinazoathiri utajiri wako ambazo lazima uzibadilishe kabla ya kufanya vingine vyovyote vile. Wajasiriamali wengi hufuata mtiririko wa pesa zao kwa sababu akili zao tafadhali hawafuatilii, nilitaka kusema hawafuatilii mtiririko wa pesa zao kwa sababu akili zao hazijazoea nidhamu ya namna hiyo. Utafiti wa Richard ambaye ni alipewa tuzo la Nobel la mwaka wa 2017 unaonyesha kuwa watu wanahofia hasara zaidi kuliko wanavyothamini faida, na hii ndio sababu inawafanya wasio tayari kuwekeza kwa sababu ya hofu ya kushindwa. Na tafiti hizo hizo zinaonyesha kuwa watu wanaojifunza kudhibiti hisia zao za kifedha huwekeza kwa busara zaidi na kujenga utajiri kwa kasi sana. Wale wanaosita kwa sababu ya hofu ya hasara au kukosa fursa nyingi za kifedha, wale hushindwa haraka sana kwa sababu hawajajifunza kutenganisha hisia na maamuzi sahihi ya kifedha. Kuna nguvu iliyo katika mtazamo na imani ulio nayo kuhusu pesa.
Kwa kuwa wanasayansi wa tabia wamegundua kuwa imani za kifedha kutoka utotoni zinaweza zikaathiri maamuzi yako ya pesa maisha yote. Ikiwa ulilelewa katika imani na mazingira ambayo yanayosema kila mara kuwa pesa ni ngumu kupatikana, basi utakuwa na tabia zinazothibitisha imani hiyo hata kama una fursa kubwa za kifedha namna gani. Na ninapenda ujue ya kwamba msingi huu wa pesa ambao ni saikolojia ya fedha, huu msingi umepuuzwa sana na wajasiriamali wengi, lakini ndio huamua mafanikio yao. Kujifunza sayansi ya tabia ya kifedha kunaweza kukusaidia kuwa mtu ambaye kubadilisha maisha yake itakuwa ni kitu rahisi sana. Ukweli ni kwamba utajiri huanza akilini kabla haujaonekana kwenye akaunti ya benki. Kabla haujaingia kwenye akaunti ya benki, ulianza akilini mwako, ulianza kwenye mawazo. Na kila mara huwa ninasema katika kitabu changu Mafanikio ni Haki ya Wote, niliandika kuhusu mawazo yako, namna yanavyoathiri mafanikio yako. Chochote tukionacho leo duniani ni mawazo, na hata kuleta kwangu somo hili mbele yako saa hizi nayo ni mawazo pia. Usizani ya kwamba vyote utakavyovifanya vinaweza vikaweka mawazo kando. Hapana, haitawezekana. Pesa zako zinaanzia akilini. Nikuulize swali, hivi wewe kwako pesa ni nini? Hivi kwako wewe utajiri ni nini? Au basi ni nani anayestahili kupata fedha? Kwako fedha ni kitu gani? Unatumiaje pesa zako? Je, unatumia kwa mtazamo wa hisia na hofu, mtazamo wa tamaa, au unatumia katika mtazamo wa kimkakati unaoenda polepole na kufuatilia nidhamu ya fedha? Pesa zako huwa zinaishia wapi? Nitafurahi sana kukusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.